Naam, karibu na asante. Kwa wale wote ambao mumetoka mbali, wewe ai ni mhenga na wahenga wenzangu, basi mimi naweza waambia tu asante, manake tumetoka mbali sana, tumetoka mbali na tunapoenda ni mbali sana. Kumbuka enzi zile, miaka zile, kumbuka kile kipindi wewe ukiwa pale darasani unaambiwa na mwalimu hesabu ya kwamba hautaenda mbali. Mwalimu mwenyewe anakutanganya akili, anakuambia ya kwamba hii 1 x plus 1 y is equals to Q, yani Q ai, umetoka mbali. Usijali, umetoka mbali na unapokwenda wewe ni mbali sana. Manake hata ule mwalimu wa hesabu akakwambia utaenda mbali wewe, utaenda mbali kabisa. Lakini kipindi hiki anaanza kukuambia ya kwamba oh, sijui nilisema utaenda mbali, nilisema sijui ni kwa sababu wewe hautaonja ndoa, kwa sababu wewe hautaonja kaburi, kwa sababu wewe utaheshimiwa na sifa zako zitaendelea kusungukia. Ndio maana nilikwambia hautaenda mbali. Lakini kumbuka amejitoa, alikwambia hutaenda mbali, umetoka kwenu ushako huko, yani huko huko mbali, ukafika hapa ulipo, bado hakubali ya kwamba alikwambia hautaenda mbali. Ni wewe utumie akili yako umuulize kwa nini ulisema sitaenda mbali. Lakini sikuwa na haja ya kumjaji yule mwalimu wako wa hisabati, ila nilikuwa tu nikukumbusha ya kwamba pale wewe na mimi tulipotoka ni mbali, na pale tunapoenda ndiyo mbali zaidi. Lakini wewe na mimi sote ni wahenga. Wewe na mimi ni wahenga. Yaani hakuna mhenga mwingine kama si mimi na wewe. Yaani yule ambaye wazazi waliyatema mate kwa mkono na wakakutuma ili uende dukani na baada ya hapo urudi kabla hii mate haijakauka kwenye kiganja cha mkono. Na tulijaribu sana, tukaenda mbio, tukarudi mbio, tukakuja chwa chwa, tukarudi, tukafika kwenye kiganja hakijakauka mate yenyewe. Sisi, mimi na wewe ni wahenga. Kama unakumbuka vizuri, tukienda shule, suruali zetu zilikuwa zimeraruka hapa nyuma na hapa nyuma, yaani sehemu zote mbili. Yaani ukisimama pale kwenye gwaride ama ukisimama mahali kwa umati wa wanafunzi wenzako, mmoja anatokea nyuma anakuchuna kwenye kale kashimo, Anasema ukijua ya kwamba uko na tochi zako nyuma zinamulika, simama kando. Wewe na mimi sote ni wahenga. Ai, tutasemaje na sisi ni wahenga bwana? Vijana wa siku hizi wasiseme mbele yetu na sisi, wewe na mimi sisi ni wahenga. Kumbuka ya kwamba sisi ni wale tulienda shule hata hatuna sandaka, hatuna sandaka kabisa. Tulienda shule miguu mitupu, tulikanyaka chini na miguu zile zenyewe zimefuzwa na miguu zile zenyewe zimeumwa na funza, yani chingas wameuma miguu zetu. Tunatembea yani miguu zinakaa ni kama hazitaki kukanyaka chini, zinakanyaka venye zinataka tu. Wewe na mimi sote ni wahenga. Nikukumbushe tu ya kwamba endapo unakumbuka ile story, basi tumetoka mbali. Kama wewe ni mmoja wa wale ambao tulikuwa tunatoka shule, tukifika njiani pale, yani pale kwa hiyo kona, tunaielewa, unapatana na mzazi wa nani anakuuliza umesoma nini wewe? Unamwambia yenyewe nimesoma hisabati, nimesoma hesabu, nimesoma Kiingereza, nimesoma Kikorania. Anakwambia sina haja na hesabu zile umesoma ama Kikorania ama Kiingereza, ninayo haja na kile kitu umekipata akilini mwako. Anakwambia kachukue kijiti, kakae chini, kachore 1 mpaka 10, alafu unisalimie. Wewe ni nani? Wewe na mimi, mimi na wewe sote ni wahenga. Sisi ni wahenga. Sasa nakukumbusha mhenga mwenzangu, tumetoka mbali, tunaenda mbali, basi tuitweni tu wahenga. Lakini endapo wewe haukuyapita pale, basi haukuyapata yale, basi wewe siyo mhenga wala hata mhenguzi, kwa sababu hata mhenga alipokutana na mhenguzi, wote wawili walikuwa ni wahenga. Ili mhenga ahenge, mhenguzi ahenguse. Kwa hili basi sitachukua muda mwingi, na tayari nimekuambia kwamba wewe ni mhenga. Basi I just salute you. Just salute you. Wewe. Wahenga, patane mwingine. Ni mhenga. Wewe ni mhenga. Asante wahenga wenzangu, tupatane katika Wahenga.